Nzi ni miongoni mwa viumbe ambao mara nyingi wamekuwa wakileta kero kwa watu wengi duniani. Lakini kwa chuo cha Mzumbe ni habari tofauti kabisa, ambapo wao wameamua kuzalisha nzi ambao wamekuwa wakiwatumia kuondoa uchafu, lakini pia wamekuwa wakifanya biashara ya kuuza nzi hao. Jionee zaidi kwenye exclusive interview na wafugaji hawa wa nzi kujua pia namna ambavyo wanatumika kama chakula.
Naitwa Nicholas Tutuba, ni daktari wa uchumi biashara na ni mhadhiri skuli ya biashara Chuo Kikuu Mzumbe, lakini pia ni kaimu meneja wa kitengo cha ujasiriamali, ubunifu na uhusiano wa kibiashara. Sasa katika kitengo cha ubunifu, tumekuja na ubunifu wa nzi. Hawa nzi wanaitwa nzi chuma. Nzi chuma wana faida kubwa mbili. Kwanza, wanasaidia katika kuondoa changamoto ya takataka hai au tunaita organic waste. Organic waste ni takataka zinazotokana na mabaki ya chakula au mabaki ya viumbe hai. Kwa hiyo tunachokifanya, tunakwenda kukusanya takataka kwenye mahoteli, kwenye madampo, masoko, na zile taka tukishazikusanya tunazisaga kwenye mashine maalum ya kusagia taka. Tukishazisaga tunazipitisha kwenye joto ambalo linakuwa limepimwa kwa ajili ya kuua bakteria na wadudu wengine. Sasa hawa nzi wanapokaa kwenye keji humu wanataga mayai. Wakitaga yale mayai, baada ya siku 3 tunayachukua, tunakwenda kuyaweka kwenye kifaa maalum cha kulelea mabuu au tunaita lava. Kwa wale lava watapewa chakula special na watakula kwa muda wa mpaka siku 8. Baada ya siku 8 wanakuwa wamekuwa na ukubwa wa kutosha kwenda kumeng'enya zile takataka zilizosagwa sasa. Kwa hiyo tunachukua wale lava tunakwenda kuwaweka kwenye zile taka zilizosagwa. Kwa wao sasa watakuwa wanaendelea kula zile taka mpaka kwa siku 12 mpaka 20. Na wakati endelea sasa kula zile taka, maana yake watakuwa wanaendelea kukua. Wanapozidi kukua watakuwa funza wakubwa ambao sasa tutawachukua tunawakausha wale funza. Baada ya kuwakausha tunawatumia kama chakula cha mifugo. Na wengine pia tunawasaga wanakuwa wanatumika kutengenezea chakula cha mifugo mingine ambayo inakula, kwa mfano kama samaki ambao wanakula unga wa wale lava. Kwa maana hiyo tunasema hawa nzi chuma wanakuwa wametupa zile faida mbili sasa ambazo nilikuwa nimezisema. Kwanza, faida ya usafi wa mazingira kwa maana ya kuondoa zile changamoto za taka ambazo manispaa nyingi au serikali inakuwa inahangaika kuzoa taka, lakini ni taka hai tu au organic waste. Lakini faida ya pili inatupa chakula cha mifugo, hasa kuku au tunasema wanyama jamii ya ndege ambao wanaofugwa na samaki. Na imekuja kugundulika kwamba hawa lava wana kiwango kikubwa cha mafuta na protini ambayo ina supplement vile vyakula vya mifugo. Kwa badala ya kutumia labda vumbi la samaki au uduvi au mabaki ya dagaa, tunatumia lava wanaotokana na hawa nzi. Lakini pia badala ya kutumia vyakula kama soya ambavyo vingeweza kutumika kwenye malisho au kutengeneza chakula cha binadamu, basi tunatumia hawa nzi. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunasema nzi ni wachafu na hawana faida, lakini basi sisi tunaweza tukatumia nzi kuweka faida hizo mbili ambazo nimezieleza. Karibuni Chuo Kikuu Mzumbe, tuendelee kujifunza kwa maendeleo ya watu.
Asante sana dokta. Na pengine hii ulikuwa unataka kuuliza swali? Pengine hii product ambayo mmeitengeneza sasa umeshaanza kuiput on practice au pengine watu wameipokeaje? Mapokeo yakoje hasa kwa wananchi?
Asante sana. Hii project ilishaanza kufanyiwa kazi. Kwa sasa tuko kwenye ujenzi wa eneo kubwa, ni eneo kubwa karibu eka 2 ambazo tunatumia sasa. Na tumeshaajiri karibu vijana 6. Kuna vijana 4 ambao wanatusaidia katika kuzoa taka na kuna vijana 2 ambao wanafanya kazi kwenye facility yenyewe au tuseme kama ni kiwanda sasa.
Yeah. Kwa hiyo ni project au ni mradi ambao ulisha take off, ingawa sasa bado tunahitaji maboresho zaidi kwa sababu ndo tuko kwenye ujenzi wa miundombinu.
Na pengine hii breed ya hawa nzi chuma ni breed ambayo mmeitengeneza hapa hapa au ni breed ambayo pengine mmeitengeneza?
Hapana, hii breed hatudili na viumbe hai wenyewe kwa maana ya kutengeneza au kufanyeje. Hawa nzi chuma ni spishi ya nzi ambao wapo na wanapatikana. Kuna watu ambao wanafanya biashara ya kuuza nzi wenyewe na kuna watu ambao wanafanya biashara ya kuwakusanya, na kama unahitaji kuuza basi unauziwa.
Hapa hapa.
Yeah, hapa hapa Tanzania.
Watu wengi sana huwa wanakuwaga wana ule uoga. Mwanangu, hii biashara sasa ya kutengeneza nzi, kuna story fulani, sijui kama ni za kweli au ni za uongo, nazungumza tu isiwe referred, kwamba kunguru walikuwa wanafanyia majaribio, alafu kwenye kufanya majaribio basi wale kunguru wakatoka wakaanza kuzaliana. Ndio mpaka sasa hivi tuna wimbi la makunguru. Ukienda kwenye majiji kama Dar es Salaam, maeneo kidogo ya Tanga na wapi, kuna kunguru wengi sana na wamekuwa ni kero kubwa sana, maana sometimes mtu anauza vitumbua vyake anapita nacho kunguru.
Yeah.
Ukiangalia kwenye nguo, mtu ameanika nguo anakuja anatua kunguru pale. Hii haina side effects pengine
Sawa, asante sana. Ni kweli kuna kwa wadudu kwanza, labda kwanza tufahamu kuhusu nzi wenyewe. Kuna nzi wa aina tofauti tofauti. Ni kama vile mbwe, kuna mbwa ambao tunasema mbwa aina fulani wanaeneza magonjwa fulani, labda Anopheles anaeneza malaria. Kwa hata kwa nzi kuna aina ya nzi ambao wanabeba magonjwa, kuna aina ya nzi ambao wanaleta shida kwenye jamii, lakini hawa nzi chuma ni aina ya nzi ambao wanafanya tunasema decomposition au kuozesha. Ndio maana hata kwa mfano unaweza kukuta labda mnyama amekufa sehemu porini, hakuna nzi wa aina yoyote, lakini utakuta baada ya muda ile mnyama ameoza. Kinachofanya aoze ni nini? Kwa hiyo mojawapo ni hawa nzi ambao wanasababisha ile decomposition. Kwa hiyo kimsingi hawa ni nzi ambao wana faida, sio wale nzi ambao, sio ile aina ya nzi ambao wana hasara. Kwa hiyo kwa kuwepo kwao ndio hiyo hata tunakuta kwamba taka maeneo tofauti tofauti zinaweza zikawa zikarundikwa pale zikaoza. Sasa sisi tunachokifanya kwanza, wakati tunaondoa ile adha ya taka kuozeshwa na kuleta harufu au hali mbaya kwenye maeneo, sisi tunafanya ile tunaita controlled decomposition, kwamba tunafanya uozeshaji ambao tunakuwa tume confine. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa tumepata zile faida ambazo nimezielezea kuliko tungeacha wakaenda kuozesha kwenye madampo huko ambako tunashindwa kupata zile faida.
Na ni kiasi gani sasa cha nzi ambao mnazalisha? Yaani nzi wanaza kiasi gani yani unaweza kuzalisha nzi?
Lakini pia zile umeniambia ni eka mbili, zile eka mbili zitakuwa na uwezo wa kuzalisha nzi kiasi gani?
Aha. Asante sana. Kwa sasa hivi tukisema tunakwenda kwenye full capacity, tuna uwezo wa kudecompose au wa kuozesha mpaka tani 140,000 za takataka kwa mwezi. Kwa hiyo kumbuka, objective ya hii project au lengo la hii project la kwanza kabisa ni kuleta usafi wa mazingira au tunasema kuondoa ile changamoto ya takataka zilizokuwepo. Kwa hiyo kitendo kwanza cha kuweza kuondoa kiasi kikubwa cha takataka namna hiyo ni jambo ambalo ni la msingi sana kwetu. Na jambo la pili sasa ndo tunakuja kupata kwenye zile faida zinazotokana na nini? Zinazotokana na hawa nzi chuma. Kwamba pamoja na kwamba tunawezesha sasa kuondolewa kwa zile takataka kwenye maeneo yetu ya makazi, maeneo ya watu wanapoishi, maeneo ya biashara kama kwenye masoko, takataka zinaondoka. Lakini pili sasa kwenye larva ambao wanapatikana tunaweza kuzalisha chakula kama nilivyosema kwamba tukiweza kudecompose hizo tani 140,000 kwa mwezi ni sehemu kubwa sana ya takataka ambazo zinapatikana kwenye masoko yetu.
Kwa hiyo hilo shamba la ekari 2 lita compose hizo nani
Yeah, itakuwa inaweza wa kudecompose hizo kiasi hicho cha taka.
tani ngapi? Na ni taka za namna gani ambazo mnazitumia kuzalisha hao viluilui?
Asante sana. Kama nilivyosema kwamba hawa nzi chuma wanatumika kudecompose organic, tunasema taka hai au takataka zinazotokana na viumbe hai. Kwa mfano, taka za vyakula, Ukienda mahotelini kule utakuta takataka, mabaki ya chakula yametupwa kila mahali, au ukienda kwenye masoko, hasa masoko ya vyakula, unakuta kuna matunda yameachwa pale, utakuta kuna mboga mboga zimeachwa pale. Kwa zile taka ambazo tunasema ni za viumbe hai au taka hai zinazotokana na mimea na wanyama, ndizo hizo ambazo sisi tunachukua na kuweza kuzisaga, kwa sababu hawa nao kumbuka, sababu sisi tunachukua ili kuweza kupata faida ile nyingine ya kupata lishe kwa ajili ya wanyama. Kwa hiyo ni lazima pia hawa nzi au wale larva wanaotokana na hawa nzi wasiwe contaminated na wadudu wengine. Kwa hiyo ndio maana tunasema tukishasaga zile takataka inabidi tena tuziweke kwenye kiwango fulani cha joto. Tunasema tuna subject kwenye controlled temperature kwa ajili ya kuua bakteria, fungus, virus na viumbe vingine, ili sasa wale larva watakapokuja kuingia kwenye zile takataka wasije kukutana na bakteria, lakini pia watakapotoka wasiwe na bakteria ya kwenda kuambukiza wanyama wengine.
Sasa kama hizo tani 120,000 na 40 zitazalisha kiasi gani cha nzi?
La 40. Kiasi cha nzi. Sawa. Kumbuka tunapoendelea kuzalisha wale larva pia lazima tuendelee kupata nzi, kwa sababu nzi naye haishi milele, ni kiumbe hai. Kwa hiyo tunachokifanya kwa wakati tunakuwa tunataka kama sehemu kubwa ni kuzalisha nzi, basi kulingana na kiwango cha mayai tutakachokuwa tumepata tutapeleka kwenye nzi. Lakini kwa sasa tunachokifanya tunachukua 80% kwa 20, kwamba 80% ya mayai yanayopatikana tunapeleka kuzalisha larva wa chakula, na 20% tunawaacha wanazalisha nzi wengine ili kizazi cha nzi kikiishe, amini kisiishe. Lakini kwa kawaida, kwa mfano, kwa hiyo ukizalisha tani 140,000, mara nyingi tunasema 10% ya taka ulizozalisha zinatoa hao larva wa chakula. Kwa hiyo ukiweza kudecompose hizo taka za tani 140,000, maana unategemea tani 10 mpaka tani 10.4 itakuwa ni ya hao larva
Ni hao sasa lava ni viluwilu wa faida sasa wa kuzalishia kwa wanyama.
wa faida wale ambao wanatumika kwenye chakula.
Na wanyama gani wanatumia hicho chakula?
Okay. Wanyama ambao wanatumia chakula kinachozalishwa kutoka kwenye hawa larva ni kuku, bata au tuseme ndege wote wanaofugwa na samaki. Kwa sababu kile chakula unaweza ukakisaga, ni kama ilivyo kwa uduvi au ilivyo kwa mabaki ya samaki au mabaki ya dagaa. Kwamba unavyochukua ile dagaa au mabaki ya dagaa ukayasaga, basi mwisho wa siku unapata chakula cha kuchanganyia kwenye
Na nini kiliwasukuma labda?
chakula kingine. Lakini tunachokisema kilo moja ya larva wanaotokana na hawa nzi wanatumika kuchanganyia kwenye kilo 10 za pumba. Na unapochanganya kwenye kilo 10 za pumba, hautachanganya tena na vitu vingine. Kwa mfano kwenye chakula cha sasa hivi watachanganya damu, watachanganya soya, watachanganya kitu cha kuwekea mafuta labda kama mashudu ya pamba au mashudu ya alizeti, watachanganya pia kitu cha kuweka protini. Lakini sasa hawa nzi imekuja kudhihirika kwamba wanazo hizo ingredients zote. Unaona? Kwa unapotumia hawa nzi maana yake hautahitaji damu, kwa sababu kwenye damu tunatafuta iron. Lakini tayari hawa nzi imeonekana wana kiwango kikubwa cha iron kuliko ambacho kiko kwenye damu. Kwenye mafuta hawa wadudu wana mafuta mengi kuliko mafuta ambayo yako kwenye mashudu ya alizeti na mafuta ambayo yako kwenye mashudu ya pamba. Na ni utafiti ambao tumefanya kabisa, tukapewa hizo composition kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine, wakatuambia wale wadudu wana mafuta kiasi gani, wana iron kiasi gani, wana protini kiasi gani. Kwa hiyo utafiti ambao ni wa uhakika na umefanyika kitaalamu kabisa. Kwa maana hiyo sasa faida yake unapotumia hawa larva au decomposers kwa kutoka kwenye nzi chuma, unatunza mazingira pia kwa kutotumia vile vichanganyio vingine ambavyo vinatumika kwenye kutengeneza chakula cha kuku. Lakini faida nyingine ya pili ni usalama sasa wa kuku wenyewe. Kwa mfano, tunajua kabisa kwamba kuna ng'ombe wengine wana virusi, wana bakteria kwenye damu na nini. Unapotumia zile damu za wanyama zinaweza kuleta magonjwa kwa wanyama wengine. Unapotumia samaki, yale mabaki ya samaki au mabaki ya dagaa yanaweza kaleta pia magonjwa Ndio maana ukuta wakati mwingine kuku wanakula dagaa, baadaye wanaugua minyoo haieleweki, wanapata magonjwa ya kuharisha, ni kwa sababu ya mazingira ya kile chakula. Lakini sasa hawa nzi ambao wameandaliwa vizuri kabisa katika mazingira ambayo ni safi na yako controlled, basi hauwezi kukutana na hizo changamoto nyingine.
Na inapunguza gharama kiasi gani kwa chakula hizo vya mifugo hivyo uliotaja, samaki sijui nini? Mmeshaangalia gharama zinazopunguza?
Asante sana. Kwa bahati nzuri sasa hivi bado kuna utafiti ambao unaendelea kwa kuangalia zile ratio, kwa sababu kuna utengenezaji mbalimbali wa vyakula vya kuku ambapo unakuta kila kampuni inakuja na ratio tofauti ya vyakula vyake. Sasa kwa sasa tunajaribu kuangalia kampuni tofauti za vyakula zinaweka ratio kiasi gani kwa maana ya zile content za lishe zinazokuwemo kwenye vyakula. Tukishafanikiwa kupata zile content za mwanzo, itakuwa ni rahisi sasa kujua kwamba kwa kilo moja kunakuwa na protini kiasi gani na hawa nzi wetu wanaweza wakasaidia kupunguza gharama kiasi gani. Lakini kwa uhakika kabisa, kama nilivyosema mwanzoni, ukiangalia kwamba badala ya kuchukua vile vitu vitatu ambavyo utakiwa uchanganye kwenye chakula cha kuku, damu,
Dagaa
dagaa au duvi na mashudu.
wengine na majani.
Lakini hivi vitu vitatu vyote maana yake faida yake inapatikana kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo badala ya kununua vile vitatu ukanunua hiki kimoja, unakuwa umeshapata vile vitu ambavyo unahitaji tena kwa kiwango kikubwa.
Na hizo viluelue kwa kilo vinauzwaje?
Sasa hivi kwa kilo tunauza kati ya 10,000 na 15,000 kulingana na mahali, sababu kuna gharama za usafiri. Sasa hivi bado tuko Morogoro, lakini kwa watu ambao wanahitaji maeneo mengine tunatuma. Kwa hiyo kwa 15,000 sasa hivi gharama za usafirishaji nazo tunaweka kidogo pale. Kwa hiyo kwa kilo moja.
Kwa kilo moja?